Kwa jina naitwa Musa Ramadhani Mauridi. Baada ya kupokea nyama hii mwenyewe najisikia furaha na najisikia faraja. Umeona, maana hii dini hii, maana hata yule ambacho hana inastahili apewe ili na yeye asherekee Eid al-Fitr, Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Kwa hata mimi mwenyewe vile vile najisikia furaha kubwa sana na wenzangu vile vile nao najisikia furaha. Kwa hiyo tuendelee, au dini zingine ziuige mfumo huu ambao tulionao sisi Waislamu, na wengine waige hivyo hivyo. Sio kwamba wewe unapata kichinjo na kutumia peke yako, hapana, inabidi umgawie na ambayo hana na yeye apate.
Kwa jina naitwa Mzee Hussein Salum Gita na ni katibu wa msikiti wa Rufida. Mimi nilipata taarifa kuanzia jana kwamba nahitajika kufika machinjioni ili kuja kupata sadaka ya ng'ombe watano. Napata faraja kwa sababu nilikuwa sina kitoweo na tulikuwa hatuna kitoweo kwa ujumla. Tunaona hii sikukuu tutaifaidi vizuri sana. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamina, tunawatakia kila la heri, tunaombea Mwenyezi Mungu awajazie kila wanachoomba ili kusudi na miaka inayokuja basi sadaka hiyo itufikie sisi na watu wengine.
Bu sadece burada değil, tüm dünyada şu anda kurban kesiliyor.
Kama ilivyokuwa katika kila mwaka, huu mwaka tumekuja Kahama. Lengo lao kubwa ni kuwasaidia watu wenye uhitaji, na mara nyingi wanakuja Tanzania kupitia ubalozi wa Uturuki. Hii ni taasisi iliyokuwa chini ya ubalozi wa Uturuki. Sio tu kwa Tanzania kama nilivyosema hapo awali, ni dunia nzima kwa kupitia rais wao wa hii taasisi, wao wanaweza kuchaguliwa na kuja hapa.
Buradan tüm bağışçılarımıza, burada bu kurbanlarını buradaki halka.
Tunawashukuru sana ndugu zetu kutoka Uturuki waliokuja kutufadhili. Wameleta ibada ya kuchinja siku ya leo hapa Kahama, na kama mnavyoona ni ng'ombe wengi ambao wametuletea na tunasambaza katika misikiti mbalimbali hapa. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awazidishie kila laheri na miaka inayokuja waweze kutukumbuka tena.